Ebana, kama ambavyo tunatambua ya kwamba hapa nchini Tanzania kuna kesi ambayo inaendelea kumhusu binti ambaye alibakwa na kulawitiwa. Sasa basi, kesi hiyo ambayo inasikilizwa kwa siku mfululizo, siku 5 za wiki, watu wengi walikuwa wakijiuliza afande yuko wapi? Ila vijana ambao walihusika kumbaka na kumlawiti binti wameshakamatwa. Sasa kupitia katika page ya Jamii Forums wameandika maneno haya, wamemfichua afande. Wameandika hivi: Dodoma, kesi ya jinai iliyofunguliwa na wakili Paul Kisabo dhidi ya afisa wa polisi ISP Fatma Kigondo anayetajwa kama afande inasubiri wito wa kupangiwa tarehe ya kusikilizwa, ambapo tayari imepangwa mbele ya hakimu Francis Kishenyi. Afisa huyo ameshtakiwa kwa kuwezesha genge la watu watano waliomfanyia ukatili wa kingono ikiwemo ubakaji wa kikundi, gang rape na ulawiti msichana ambaye jina lake limehifadhiwa, hivyo anatajwa kama binti wa Yombo. Hakika afande ameweza kufichuliwa na watu wamekwenda kufungua kesi dhidi ya afande katika jiji la Dodoma. Kama ambavyo umeweza kusikia, kesi hii inakwenda kupangiwa tarehe ya kusikilizwa. Afande anafahamika kwa jina Fatma Kigondo, ndio kafunguliwa shauri ama akafunguliwa mashtaka. Huyo ndio afande ambaye anatuhumiwa kuweza kufanya ukatili dhidi ya binti huyu, kuwatuma askari watano kumlawiti na kumbaka. Mtazamaji wa Bongo Super Media, yapi maoni yako kuhusiana na afande huyu? Andika hapo katika sehemu ya comment.